Yes, leo ni siku nyingine tena, niko hapa na Nasoro, tunazungumza soka, zengwe za hapa na pale, ndicho kitu ambacho zinahusika, pia update mbalimbali ndicho kitu ambacho sisi tunakuwa tunakidiscuss hapa. Pointi ya msingi ni kuendelea kuwa nasi na subscribe YouTube channel yetu kwa ajili ya kupata update mbalimbali za kisoka. Tembelea pia page zetu za mitandao ya kijamii kule kwenye Instagram tupo, kwenye Facebook na TikTok, jina letu ni JR Mtita TV. Na bana, udhamini mkubwa sana tunapewa na J&R Mtita Unisex Saloon. Leo ni siku nyingine tena, wako wazi kuanzia saa 2 asubuhi mpaka 4 usiku, wakitoa huduma bora, huduma safi kabisa. Baadaye nitakupatia vizuri sana undani wa habari zao. Bana Nasoro, vipi kaka? Kwanza leo umepiga uzi wa kitambo sana. Inawezekana kuna vijana sasa hivi ambao wanafuatilia soka hajai kuona au hajai kuifahamu Yanga ambao akiwa anavaa udhamini huu. Umoto wapi huu?
Hii hapa niliweka muda mrefu.
Bwana.
Niliweka muda mrefu. Unajua tunawekaga historia. Unajua mimi na jezi nyingi naziweka historia. Labda Mwenyezi Mungu atanifikisha uzee. Nikawa na historia yake nikawaonesha vijana.
Inakuwa na historia yake. Uzi mbona unaonekana kama mpya Nasoro natupanga? Mbona kama mpya?
Sio mpya. Nayo nyingine ya Yanga iliyocheza finali. Tena hapa ya karibu tu, lakini ukiwauliza watu wengine watakwambia hawana.
Watakuwa tayari hawana.
Watakwambia hawana.
Bana Kilimanjaro kitambo, moment gani unaikumbuka wakati Yanga ikiwa mdhamini huyu anavaa?
Hii jezi mimi nimeikumbuka Yanga ina Nadili ya Lubu Cannavaro.
Bwana.
Ina Shadrack Msajigwa.
Bwana, ambaye sasa hivi yeye yuko kwenye benchi kule.
Yupo kwenye benchi.
Mbeya.
Umeelewa? Yanga hii hapa hii Cannavaro baada ya kucheza mechi ligi tunamaliza, anatoka naenda Vancouver.
Bwana.
Yeye na Nizar Alfan.
Alafu kuna kijana ukizungumzia Yanga sasa hivi Nasoro anakuambia huyu hajui kitu chochote huyu. Leo unathibitisha kwa uzi.
Yeah. Sasa kuna vijana wengi wanaopenda mpira sasa hivi. Hii jezi hawajawahi kuiona Yanga anavyovaa. Kwa sababu hii jezi unaona hivi na Simba nao walikuwa wanavaa hivi hivi. Kipindi chote Kilimanjaro anadhamini
Sio mnafuatana nyewe Kulwa na Doto.
ligi.
Hata hivyo kuja kampuni za betting wote sema mlikuwa mnavaa zote sawa.
Yeah. Kwa hiyo maana vijana wengi hawana, ila mimi nawaambia vijana wekeni jezi historia.
Sawa sawa. Bwana Nasoro, kuna zengo linaendelea, nimekuita hapa tulidiscuss kidogo, utoe taaluma bwana. Kuna watu huko tunasikia wanalalamika kwenye mitandao au pia wanatoa ushauri, maoni, wakisema kwamba engineer kazi yake ni kusajili, wakizungumzia kwamba engineer kuna kazi nyingi ambazo anaweza kuwapa watu wengine wakafanya, au kuna watu ambao professional ambao wanahusika kusajili, kuna mascout, klabu inatakiwa na watu kama design hiyo. Kwako comment kama hiyo unaipokea vipi? Na kazi ya rais wa klabu ni dhambi kusajili?
Kwanza mimi niwaambie kitu kimoja.
Kwanza ushasikia hayo malalamiko?
Nimeyasikia sana. Haizuii rais kusajili. Si ushaelewa? Kwa sababu rais wa klabu ndo kila kitu. Wengine wote wanamfuata yeye.
Ndio.
Na rais kusajili sio wa kwanza Engineer Hersi.
Sasa.
Ulaya tunaona. Ukizungumzia Real Madrid unamtaja Benitez.
Ndio. Perez.
Perez. Perez ndo rais wa Real Madrid.
Wa Madrid.
Real Madrid anasajili nani?
Rais.
Si rais. Kwa hiyo sisi tumeenda kama Ulaya.
Yeah, pia kutakuwa na maskauti ambao wanamletea majina pale.
Hata Yanga scout wapo. Ila watu wengi wanataka wawajue scout wa Yanga. Scout ni msiri. Hauwezi ukatajua kwa sababu hapa Tanzania wakishamjua scout wengine watamfuata na sisi tutafutie. Si ushaelewa? Engineer anaye scout.
Engineer naye scout.
Anaye scout.
Anaye scout.
Scout anaye. Scout akishamaliza kufanya mambo yake anamwambia wewe atajirie huyu hapa. Engineer naye anamtizama, anatizama timu yetu, anafaa watu wenzetu. Kama afaa sasa huyu tuachane naye tumtafute mtu mwingine.
Inaonekana kama jamaa anajiamulia mambo.
Nani?
Yaani si engineer ana tabia kujiamulia mambo na sajili mwenyewe. Yaani kwa tafsiri ya hawa ambao wanasema.
Kwa wao sisi tunaona ipo sahihi na anachokifanya sahihi. Kwa sababu hata kama akikosea yeye hawezi kumlaumu mtu kwa sababu kasajili mwenyewe. Si ushaelewa? Kwa hiyo ataenda kuangalia wapi nirekebishe. Kuliko ukichagua kamati ya usajili. Sawa, na kamati nyingi za usajili ya Tanzania wanaweza kukuletea magarasa kusudi wao wapige hela. Si ushaelewa? Kwa hiyo bora anavyoingia mwenyewe msituni. Na kazi yake tunaiona tokea alivyoingia yeye msituni mwenyewe. Sasa hujawahi kukosa kombe.
Vipi kuhusu msimu ulioisha, mnakiri kwamba aliyekosea kwenye usajili injinia? Maana mashabiki wa Yanga mlikuwa mshakuja kusema kwamba msimu huu injinia hajahusika kwenye kusajili wakati sajili zenu zipofeli, lakini tumemsikia mwenyewe juzi akitambulisha vyuma vitatu, amekiri kwamba msimu uliopita hawakusajili vizuri.
Mimi Babu Ali niliongea, wa kwanza mimi kuongea. Babu Ali tena kutumia Mtita.
Ndio.
Nilisema mwaka uliopita tulikuwa vibaya, ila na wenzetu tunaoshindana nao wabaya zaidi. Ndio maana sisi tumeenda kufanyaje? Kuchukua kombe. Na mimi niliongea
Hapo hapo kwanza unakiri msimu uliopita Yanga ilikuwa bora.
tulifeli usajili. Si ushaelewa? Na ndio maana unaona watu wameingia sokoni, watu wanasajili kweli, kwa sababu na kukosea kwenye mpira imo. Hauwezi kila siku wewe utakuwa sahihi tu sahihi tu, hamna. Engineer sio Mungu. Engineer ni binadamu. Yupo siku kukosea ni swala la kawaida. Na usajili nao kamari. Usajili kamari, unaweza leo ukaona mchezaji kule mzuri, akaja kwenye timu yetu asiwe mzuri. Sio? Ndicho sisi tulichokutana nacho mwaka jana. Kuna baadhi ya wachezaji tuliwachukua huko walikotoka walikuwa wazuri, ila walivyokuja ndani ya Yanga Afrika walifeli.
Sasa kwako Nasoro, usajili unazingatia nini zaidi? Kumuona mchezaji pale pale akicheza au kiletewa namba? Sababu nimeona pia kwenye upande wa pili huko kuna watani wakianza kupewa propaganda kama usajili wao hasa kwa striker wao huko sawa. Huko alipotoka namba zake ziko vizuri.
Mpira ulivyo ushe wangu, unaweza kuongelea namba huko alikotoka akawa na namba mbaya, akaja hapa akafanya vizuri. Anaweza huko alikotoka akawa namba mzuri, akaja hapa akafanya vibaya. Huo ndo mpira. Kwa hiyo tusibeze wachezaji. Tusubiri kwanza wachezaji wacheze. Wakishacheza tutajua yepi quality, yepi si quality.
Umeona story ya striker wa Simba?
Historia yake mimi sikuifuata, ila mechi nilitizama ya Simba.
Ndio hiyo maana story ambayo inazungumziwa sasa hivi.
Mimi siwezi kusema mbaya na wala siwezi kusema mzuri,
Kwa nini?
kwa sababu nimemwangalia kidogo. Sawa.
Wasubiri mechi nyingine pia.
Ngoja tuangalie mechi nyingine.
Wana Simba ambao wameshaanza kukatishwa tamaa unawaambia nini?
Mimi simwambii mtu chochote kile. Mimi simwambii mtu chochote.
Usimshtue lala.
Si ushaelewa? Kwa sababu leo hii ukimwambia mzuri atafurahi, ukimwambia mbaya ataenda kusajili mwingine.
Kwa usiwashtue.
Kwa tuwaache kama walivyo.
Tuache kama alivyo.
Tuwaache kama walivyo. Muda na saa ndio utaongea.
Au utashtua baada ya dabi.
Muda na saa. Hiyo dabi Babu Ali usiseme.
Kwa ulivyowatazama watani zako. Vipi?
Kuna mchezaji mmoja huyo nimekutana naye.
Wapi tena umekutana naye bwana Soro, unatuletea stori za ndani ambazo hazipo hizo.
Nimekutana naye Babu Ali.
Wapi umekutana naye?
Sehemu nilokutana naye sikwambii. Ila chuma kinahitaji dabi haraka aonyeshe.
Namba 6 au namba ngapi?
Watu wanambeza.
Watu wanambeza vipi?
Ya. Watu wanambeza, wamefikia hatua wamesema sisi tumeleta kinyozi. Ile clip mimi nimemuonyesha. Bwana wewe anakuambia kinyozi bwana.
Katika hao mliosajili
Bwana wewe anakuambia kinyozi. Sana sasa bwana mimi naomba dabi nao wao na sisi lini? Kwa hiyo mimi nawapa salamu. Ile habari wanaomwambia yeye kinyozi mwenyewe kaipata.
nani katika Kangwanda au Zokuani au Ture?
Sheikh Imamu Ibrahim Tule, striker la magoli, mtu mwenye miraba minne.
Anawasalimu.
Mtu mwenye miraba minne anawahitaji wapiga kelele. Babu Ali kila nikitizama tarehe 12 naona chuma tano zipo.
Unaziona goli 5.
Kila nikitizama naona goli tano zipo kabisa Babu Ali.
Sasa Nasoro, vipi kuhusu mchezaji wenu namba 6? Tunaona na posti jezi namba 6 lakini bado mpaka sasa hivi hatujaona chochote kinachoendelea.
Mnaviziana kwenye kutambulisha wachezaji au bado hajapatikana?
Tuviziane nani?
Mpo kwenye mazungumzo?
Upande wa pili washamaliza huko, hawana usajili mwingine. Sisi hakuna mchezaji alikuwepo bado yupo kwenye mazungumzo. Wachezaji wote wapo na wachezaji wote wapo kambini Babu Ali.
Wote wako kambini, mbona hatujaona akina Diarra? Bado wachezaji hawajarudi kambini.
Ah, wewe bwana, watu wanafanya mazoezi. Hivyo wewe unafikiria Babu Ali Diarra yeye hajarudi mpaka leo? Leo tarehe ngapi?
Tarehe 27 leo.
Tarehe 27. Haujui kama mechi tunacheza baada ya wiki moja mbele?
Fahamika hiyo.
Ya Ngao ya Jamii. Kwa hiyo hajarudi mpaka leo.
Kwenye zile video na picha za Yanga tuwaone.
Video hizo huwezi kuoneshwa na watu wamo.
Hatujaona kina Kwasi yao. Hatujaona kina Mudathiri haya. Yaani ile wale walikuwa wanaanza wanapata nafasi mpaka sasa hivi hatujaona kuripoti kambini.
Sawa, wote waona Babu Ali, usiwe na shaka. Hivyo Babu Ali, kuna kitu nataka nikuulize. Ujue mimi na wewe tukiongea Babu Ali, wachambuzi wanapata sehemu ya kwenda kuchambua. Si ushaelewa Babu Ali? Hivyo yule mchezaji Babu Ali, Tipoli yupo kule?
Girumugisha
Tipoli yupo?
sijamuona hata kwenye picha zao. Ila pia Rwanda hayupo. Kwenye timu yake imecheza jana ujuzi.
Na
Timu yake imecheza sijamuona.
yupo? Hayupo. Kama asipocheza Yanga. Kama asipocheza Yanga, Babu Ali songei tena na media.
Kama asipocheza Yanga.
Songei tena na media.
Watu washaanza kuzungumza kwamba injinia kwa vile anautaka urais tena kwenye kampeni yake atatumia kumsajili Girumugisha ili mumpitishe kirahisi.
She wangu Babu Ali. Kwani Engineer Hersi anagombea na nani urais?
Hana mpinzani.
Sasa kwa nini eti aende kusajili kwa sababu ya nani? Ya urais. Engineer kapita.
Ili msahau swala la uwanja.
Engineer kapita, sisi tukisema tu ndio, shughuli imeisha.
Una hakika Nasoro kwenye hili mna hakika hamna wapinzani?
Babu Ali. Babu Ali. Yanga haina upinzani. Babu Ali nakurudia tena, Girumugisha kama hajacheza Yanga Babu Ali. Babu Ali utakuja kuvunja kadi yangu ya Yanga na siongelei tena mpira na sitoshangilia mpira, ndo mwisho wangu mpaka nakufa.
Siku ambayo Young Africans watatangaza kwamba wamemaliza usajili bila Girumugisha kuwepo, mimi nitakuwa mtu wa kwanza kukutafuta Nasoro.
Babu Ali nitafute na mimi ndo nitaongea mara ya mwisho. Nitafute mimi nitaongea mara ya mwisho. Babu Ali Girumugisha. Kama Girumugisha. Babu Ali Girumugisha kama hajacheza Yanga, mashabiki wangu wananisikia.
Girumugisha
Sishangilii tena Yanga Babu Ali.
Nitashangilia Simba.
Sio nishangilie.
Malizia hadi yako, sema nitashangilia Simba.
Sishangilii Simba, sishangilii timu yoyote, siangalii mpira, hata mpira cha ndimu siende kuangalia.
Unaacha mpira. Unajihusisha na ngumi.
Si ushaelewa Babu Ali? Nitatafuta michezo mingine kwenda kuipenda, sio mpira tena Babu Ali.
Kama
Kama Girumugisha hajacheza Yanga.
kwa katika wachezaji wawili wa kimataifa waliobaki ni Girumugisha na nani? Aziz Ki au yupo?
Wewe utajua mwingine yote, lakini Girumugisha kama kifo na binadamu.
Lazima mtu atakufa.
Lazima. Babu Ali tarehe 12 Babu Ali kuna mtu anaweza kipindi cha kwanza mapumziko asirudi.
Kwa tarehe 10
Babu Ali hii namba 6 sio mchezaji wa kigeni.
hapa pandani.
Babu Ali namba 9 ni mchezaji mzawa.
Namba 9 6.
Namba 6 watu watazima simu siku hiyo. Na ndio maana unaona kila siku inapostiwa ile. Na leo utaona itapostiwa tena. Kila siku itapostiwa ile.
Yupo Faisal Salum au tunamzungumzia Mabula?
Nitatoa kodi Babu Ali. Ila nimekurudia tena na leo nakwambia tena. Kati ya Faisal na Mabula mmoja hapo atavaa jezi ya Yanga. Shika maneno yangu Babu Ali. Nakurudia tena.
Faisal uwezekano mdogo sana.
Babu Ali hakuna uwezekano babu, kama mtu anaenda kutoa B5 anachukua mchezaji itashindwa hapa. Azam. Hivyo Azam sisi tunampa B na nusu anaweza kuzuia. Babu Ali Mwarabu kachafukwa.
Yaani unampa bilioni 1.5 ashindwe kuzuia?
B 1.5 anamzuiaje kutoa fei?
Si wameshaweka thamani ya Faisal
Wameweka ngapi?
na mikataba ambayo anayo pale Azam pamoja na matangazo.
Wamesema ngapi? Ngapi wamesema Babu Ali, mbona usemi na matangazo?
Anakaa kama B4 ukunje hivi.
Tunawapa 6. Mwarabu kachafukwa.
Yanga mnaweza kutoa hizo hela?
Sasa Gilimugisha anakuja, Gilimugisha ukitajua hela yake anakuja ardhi ya Tanzania Babu Ali, wewe unaweza ukatumia mpaka unakufa.
Kuna watu wanasema Yanga, kuna watu wanazungumza wanasema Yanga hela ipo ila kuitoa ndio tabu.
Sisi Mwarabu kachafukwa nakwambia. Wewe unajua Mwarabu akichafukwa anamwaga hela. Mwarabu kachafukwa Babu Ali. Nakwambia jezi namba 6 Babu Ali havai mgeni. Jezi namba 6 Babu Ali nimekuambia kuna watu wawili kati ya Mabula na Faisal, mmoja hapo anavaa jezi za Yanga. Kaa tulia uone. Babu Ali mwaka huu tumepania. Babu Ali mwaka huu tunataka kumtoa mtu leo mchana kweupe.
Pania. Bwana. Kwa wachezaji dabi watakuwepo.
Sasa wanakosaje dabi? Dabi wewe kaangalie timu gani hamna mzawa.
Timu gani hamna mzao yani?
Watu si wanafanya mazoezi sasa hizi. Wapo naye au hayupo? Unakuja kuelewa.
Yani Azam.
Sijakwambia Azam, nimekugia password. Kaziangalie hizi timu.
Kama Mabula achezi hapa, alikuwa achezi hapa. Pesa ndo anacheza hapa.
Wengine wanacheza hapa. Kawaangalie kwenye timu zao hapo. Utapata jibu.
Simba Sports.
Mwarabu kachafuka, si hakuna mchezaji mweneazi Simba kuja kucheza Yanga sasa hivi msimu hakuna.
Msimu huu amchukui tena Simba.
Babu Ali msimu huu wachezaji wanaotaka Yanga hakuna mweneazi ya kuja kucheza Yanga anaotoka Simba.
Sema nimependa msimu huu sijasikia akihusishwa Mpanzu tena. Chama ndo mlishamchukua.
Sasa Mpanzu kashaisha. Sasa Mpanzu hivyo aje Mpanzu unamweka nje Allan Okello? Si utakuwa una unajisi mpira.
Sawa sawa.
Babu Ali utakuwa unajisi mpira ukizungumza eti mchezaji wa Simba atoke haje kucheza Yanga, anacheza nafasi ya nani?
Mpanzu sana anacheza nafasi Pacome si hayupo.
Kama Simba. Sikiliza basi.
Kwa mnasema hawezi kucheza kama Pacome akiwepo.
Pacome hayupo, nafasi yake anachukua Gilimugisha. Shika maneno yangu. Si hatukosei. Unaona Pacome anatoka Gilimugisha anaingia. Kama Gilimugisha chezi Yanga, mimi nastaafu kuongea mpira na sishangilii tena timu mpira.
Bwana.
Babu Ali, wewe unasema Yanga akachukua mchezaji Azam na wakati mchezaji Simba. Na wakati Simba mchezaji anapigwa thank you Azam, Simba ndo anashangilia. Uone?
Yaani mchezaji anafanyaje?
Kapigwa thank you Azam, Simba wao wanamshangilia.
Yupi?
Simba mchezaji gani anamtambulisha kutoka Azam?
Chilunda.
Alikuwa anacheza Azam? Yule beki waliomsajili Simba Azam alikuwa anacheza? Sikapigwa thank you na Azam. Sasa wewe Simba beki, yani mchezaji anapigwa thank you na Azam, Simba anasajiliwa anashangilia. Kwa hiyo Yanga anaenda kusajili Simba?
Kwani wewe hamna mchezaji aliyopewa thank you na Simba hujasajili?
Nani? Sisi hatuwezi kuchukua babu, sisi tulikuwa tunachukua wachezaji Simba nyuma.
Kuna
Level sasa hivi tulipofikia sisi hatuwezi kuchukua mchezaji Simba. Tumchukue nani?
mlichukua Mohamed Hussein mkachukua Chama.
Kipindi hicho zilipendwa hizo. Sisi tunazungumzia mwaka huu Mwarabu kashachafukwa. Unajua Mwarabu kachafukwa? She wetu sisi tunaongozwa na Mwarabu, hatuongozwi na Muhindi fanya kazi wa ndani. Babu Ali, Mwarabu kachafukwa, nimekuambia Gilimugisha kama hajacheza Yanga, sitoongea na media yoyote Tanzania, sitoshangilia mpira, na siku itakuwa siku ya mwisho Yanga amefunga usajili, Gilimugisha hayupo, mnavunja kadi yangu.
Mimi nabaki na maneno yake na nitakuja kuvunja kadi.
Ila nakitambulishwa nifate.
Nikikupigia
Kuna chuma kimoja Bidadi.
mimi sikia.
Bidadi Mbeya Chunya. Haya maneno nayaongea kaniambia kama Gilimugisha atatambulishwa, sawa, napata milioni 1 kwake. Namwambia Bidadi aende kuitoa benki.
Mimi nitakuja kumpigia simu Nasoro, asipopokea simu zangu nafanya interview mwenyewe. Na kupigia simu pokei, inaonyesha namba yako kwenye kamera. Nasoro apokei simu na aliniahidi leo ndio siku ya kuvunja kadi yake.
Hujue hili zoezi wataenda kuelewa mashabiki wangu, ninachokiongea kinakuaga kweli au uongo. Babu Ali nakugea research moja na mashabiki watu angalia na research. Mlikuwa mnasema Gilimugisha kasajiliwa wapi? Nani huyu?
Ahli Tripoli.
Al Tripoli yupo?
Hawajamtambulisha.
Yupo kwanza, sio kutambulishwa tu.
Yaani amepewa pre-contract, ule mkataba wao
Sawa, kapewa kule, yupo hayupo? Jibu moja, yupo hayupo?
Hayupo.
Hayupo. Al Hilal wapo wanacheza kombe la Kagame, Gilimugisha yupo hayupo?
Hayupo.
Hayupo, yuko wapi?
Mapumzikoni.
Ah, tusubiri mapumzikoni. Mwarabu kachafukwa Babu Ali.
Kombe tu shilingi ngapi?
Mwarabu
Ila umemsikia kiongozi
juzi kama ulimsikiliza wakala wa Gilimugisha anapigiwa simu anasema 88%.
wakala.
Kwa hiyo mpaka hapo bado hujaelewa.
12 nyingi lakini 88 na maana zimebaki ngapi?
Anakuambia asilimia 88, anaulizwa mbona kama hapo Dar es Salaam akakata simu. Babu Ali, nimekuambia Gilimugisha anacheza Yanga, nimekuambia kati ya Faisal na Mabula mmoja wapo anacheza Yanga.
Mimi bwana Nasoro nikushukuru kwa time yako.
Nishukuru sawa, ila tumwambie mwanetu mzee wa vipensi nyuma kamera amani. Sawa. Hii video haitunze. Mwamba mimi naongea sasa. Hii video haitunze.
Siku akisajiliwa mimi nitaiposti, na asiposajiliwa mkifunga usajili na posti ile kwamba mmemaliza, alafu naweka na video yako.
Na nitakuwa siku yangu ya mwisho kuzungumza. Nitakuja kuwaaga. Na kitambulisho nitakuja kuwauliza mmeona?
Nasoro wage kuongelea mpira.
Ha?
Wage kuongelea mpira.
Waaga kama Gilimugisha hajavaa jezi za njano na kijani na waaga mpira.
Fungiwa kwenda uwanjani tu unaogopa.
Nimekwambiaje? Mimi ndo binadamu ambaye naweza kufanya kituko na wasinione. Babu Ali, mimi ndo binadamu peke yake.
Sasa hapo unajichongea mwenyewe.
Naweza, siwezi kujichongea, najichongea kwa kosa gani? Kuna kosa nililofanya? Ligi imeisha Babu Ali, tunaanza ligi nyingine. Yaani hilo wenyewe wanakuambia goli la kisigino. Mimi ndo Nasoro Yanga.
Ligi nyingine ukifanya maajabu anafungiwa Engineer Hersi.
Ligi nyingine
Ukifanya maajabu anafungiwa Engineer Hersi.
danganya toto.
Yes, umesikia mambo mengi sana ambayo tumezungumza hapo na Nasoro ameongea vitu vyake kwa upande wake akieleza vile ambavyo anaona usajili wao upande wa Young Africans, pia akizungumzia vile ambavyo umakini wa Engineer Hersi kwenye kufanya usajili, lakini pia amezungumzia kuelekea msimu unaofuata mambo vile ambavyo yanatakiwa kuwa. Huo ni Nasoro, yeye ameachia maoni yake hapo chini, na wewe tuachie maoni yako, itakuwa vizuri sana. Lakini kama utasubscribe YouTube channel yetu, basi tunakuhakikishia utakuwa wa kwanza kupata update zetu za kisoka kila ambapo tunakuwa tunakuletea. J&R Mtita Unisex Saloon wanahakikisha muonekano wako unakuwa mzuri na unakuwa comfortable pale ambapo unaposimama mbele za watu, kwa sababu unapopata huduma katika saluni zetu, basi tunafanya muonekano wako unakuwa tofauti pengine na sehemu nyingine ambazo umeshawahi kufika, kuanzia usmart kwenye nywele zako, usmart vile ambavyo inaonekana ngozi yako. Tuna huduma mbalimbali kama kunyoa mitindo yote ya nywele, na hii ni kwa wanaume, kwa wanawake na watoto pia, yani kwa marika yote, na ndio maana tunaita unisex saloon. Na pia hapa bwana tunatoa huduma mbalimbali kama wale ambao wanapenda kuzingatia engo, wale ambao wanapenda kuweka bleach, wale ambao wanazingatia mionekano ya ngozi yao, kuna scrub za aina mbalimbali. Mteja wetu atashauriwa vile ambavyo yeye atakuwa anahitaji, pia basi atafanya scrub, wana facial au stima ile ya mvuke ambayo itafanya ngozi yako inakuwa nzuri na kukuondoa mafuta ambayo hayatakiwi katika ngozi yako ambayo atakusababishia vitu mbalimbali ambavyo visivyofaa. Lakini pia tuna saluni za kike, wale wadada wakina mama ambao wanapenda kupendeza na mionekano ya kisasa ya nywele zao, kusuka mitindo yote ya nywele, mitindo training, karibu sana katika matawi yetu. Una sherehe yako, harusi yako, tunapamba maharusi kwa dini zote, wale wa maharusi wa Kiislamu na maharusi wa Kikristo kwa bei nafuu kabisa. Simple makeup inapatikana pale na ni kuanzia shilingi 5,000. Pia kuna makeup za aina nyingine tofauti tofauti. Wadada ambao wanapenda kujiweka na mionekano tofauti kama kutinda nyusi, kubandika kope, kucha kupaka rangi, tuna rangi za aina zote na pia tunabandika kucha za aina zote. Tembelea Instagram page yetu @officialjrmtita_unisex. Karibu upendeze. Fahari yetu ni kuona mteja wetu akiwa anapendeza. Je, unatafuta saluni ya kike yenye huduma bora ya kisasa na bei nafuu? Basi usihangaike tena. J&R Mtita Unisex Saloon. Tuna saluni ya kike inayopatikana Mikwambe Maliasili. Ni mahali sahihi pa kubadilisha muonekano wako na kuongeza kujiamini. Karibu sana siku ya leo kupata huduma zifuatazo: kuosha nywele na kuseti, tunapamba maharusi, tunafanya simple makeup ya kisasa na inayovutia, tunasuka yebo faster kwa haraka na kwa ubora, tunashonea weaving kwa ustadi wa hali ya juu, netwave, tuna bodrai, tunafanya facial inayofanya ngozi yako iwe laini, safi na yenye mvuto. J&R Mtita Unisex Saloon. Hii siyo saluni ya kawaida, ni saluni ya matokeo. Tunapatikana Mikwambe Maliasili, huduma safi, wahudumu wa karimu na mazingira mazuri kwa kila mwanamke. Kwa mawasiliano zaidi tupigie simu namba 0745 884 112. Usikubali kichwa chako kiwe cha mazoea. Njoo J&R Mtita Unisex Saloon, saluni ya kike inayopatikana Mikwambe. Urembo ni utambulisho wako.